أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko katika hali ya kuwa msafi. Anasema tumwangalie Anas ibn Malik namna gani anavyosimulia kuhusu hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya usafi. Asema Anas ya kwamba hajapatapo kunusa harufu ya mafuta ya miski yoyote wala uturi ya aina yoyote iliyokuwa nzuri kushinda harufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna miski wala uturi iliyoshinda harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio yeye akachukua uturi kajipaka au miski kajipaka, la, yani yeye mwenyewe jasho lake nalotoka lanukia vizuri kushinda ile miski na uturi aina yoyote aliyokuwa nanukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kadhalika akasema, sijapatapo kugusa mimi katika mkono wangu hariri wala pamba yeyote wala kitu kilichokuwa kilaini kushinda ngozi ya mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi ulivyokuwa mlaini, ulivyokuwa mzuri. Huyo Anas anatusimulia na atatuambia kuwa cha kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa anakifanya akiamka tu kutoka usingizini, iwe usiku iwe mchana, amelala amepumzika, akiamka jambo la kwanza alikuwa ni kusukutua meno yake kwa kupiga mswaki kwa ajili ya kutoharisha kinywa chake cha mdomo, kwa sababu kinywa kikiwa kimetoharika, kikiwa kizuri, basi hawatoudhika viumbe walio pembezoni mwake wala malaika hawatoudhika, kwani yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kukumweleza au kutuelekeza sisi ya kwamba mwenye kula vitunguu saumu au vitunguu maji basi asikurubie kuswali katika msikiti anaoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu harufu inatoka vitunguu saumu na vitunguu maji kwenye kinywa chako itaudhi watu wengine, na malaika wanaudhika kama vile wanavyoudhika wanadamu. Ukiona wanadamu wenzio waudhika na kitu fulani kutoka kwako, hasa unaoswali nao msikitini, basi jua na wale malaika ambao wako ndani ya msikiti wanaudhika na kile kinachotoka katika kinywa chako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika mpaka kusema kwa atakaye kula vitunguu saumu au vitunguu maji sio haramu wala sio kukatazwa, ina maana usije kuswali msikitini na jamaa, kwa sababu harufu itakayotoka kwenye kinywa chako itakuwa ni kariha, itawakerehesha watu. Ikiwakerehesha watu, jua na malaika wa Mwenyezi Mungu anakereheka na hiyo sifa kama wanavyokereheka wanadamu wenzie. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kupupia katika hali ya kuwa safi, ili awe karibu anapomwomba Mwenyezi Mungu, anapofanya ibada zote, ima dua, ima swala, ima adhkari yote ile au Qur'ani, anajua kuwa anaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alikuwa anapenda zaidi awe msafi katika ukubwa wa kuwa msafi, na awe kinywa chake ni kisafi, hakina harufu yote iliyokuwa na karaha. Kwani mtu anapokuwa amelala akiamka, kinywa chake huwa kinabadilika harufu kutokana na muda mwingi kuwa kimya na kutokukula kitu chochote, kadhalika na kutokuongea maneno yote. Kwa hiyo mdomo unakuwa na harufu ya uvundo. Kwa kuvunda kwake, basi iliyo harufu ya uvundo iondoke, isiwakere wenzio waliokuwa karibu na wewe, hata malaika Mwenyezi Mungu asikereke. Basi Mtume alikuwa anapendelea jambo la kwanza ni kupiga mswaki kwanza, kisha ndio anaendelea na mambo mengine ya ibada.
ثم يدخل صلى Allah عليه وسلم الخلاء ليقضي حاجته. إنسان يقوم من النوم بالمثانة بول أو يريد أن يقضي حاجته. الشرع الإسلامي وديننا لم يهمل أي شيء ولم يغفل أي شيء، فتجد في كتب الفقه باب آداب قضاء الحاجة. اهتم العلماء واهتم شرعنا بتعليمنا كل شيء حتى قضاء الحاجة. قال رجل لسلمان: هل علمكم نبيكم كل شيء؟ قال: نعم، علمنا رسول Allah صلى Allah عليه وسلم كل شيء حتى الخراءة، يعني كيف يقضي الإنسان حاجته. فنهانا صلى Allah عليه وسلم، الكلام لسيدنا سلمان، فنهانا صلى Allah عليه وسلم أن نستقبل القبلة أو نستدبرها ببول أو غائط. ينهى أن يستقبل الإنسان القبلة التي يصلي إليها ببول أو غائط أو يستدبرها، هذا الاستقبال وهذا هو الاستدبار، لكن يشرق أو يغرب. هذا في شأن الأماكن المفتوحة. أما إذا بني الحمام أو المرحاض أو بيت الراحة أو بيت الخلاء على هذه الصفة فانحرف يسيرا واستغفر Allah ولا يضر. قال سلمان: نهانا رسول Allah صلى Allah عليه وسلم أن نستقبل القبلة أو نستدبرها ببول أو غائط، ونهانا أن نستنجي باليمين. الإنسان لا يستعمل يده اليمنى في الاستنجاء، في التخلي والتنظف والتنظيف. إن هذه اليد اليمنى كريمة، فهي للإعطاء وللأخذ وللسلام وللأكل وللشرب ولغيرها من المهام الشريفة. أما اليسرى فهي التي ينظف الإنسان بها نفسه. إذن قال: نهانا رسول Allah صلى Allah عليه وسلم أن نستقبل القبلة أو نستدبرها ببول أو غائط، ونهانا أن نستنجي باليمين، ونهانا أن نستنجي بأقل من 3 أحجار. أقل من 3 أحجار لا يحصل الإنقاء، لا تتم النظافة كما ينبغي. ونهانا أن نستنجي بعظم أو رجيع، وقال: هي طعام إخوانكم من الجن. فانظر وتأمل كيف كان النبي صلى Allah عليه وسلم حريصا على أن ينقل لأمته كل ما ينفعها، حتى وإن كان هذا الأمر يتعلق ببيت الخلاء. فعلمنا صلى Allah عليه وسلم كل شيء، وهو القائل: ما تركت بابا من أبواب الخير يقربكم إلى الجنة إلا وعلمتكم إياه أو دللتكم عليه وعلمتكم منه علما، وما تركت بابا من أبواب الشر يقربكم من النار إلا دللتكم عليه وعلمتكم منه علما. فصلى Allah وسلم وبارك على معلم الناس الخير سيدنا Muhammad.
Naam, aendelea kutuambia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika Uislamu huu kila kitu, hajaacha. Salman aliulizwa siku moja na mmoja wa watu, je, mtume wenu amekufundisheni kila kitu? Akasema ndiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu sisi, hata namna kujisaidia chooni ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajaacha. Salman akaanza kumwambia kuwa ametukataza sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam tusiwe tunaelekea kibla wakati tunajisaidia, wala kukipa mgongo kibla wakati tunajisaidia sisi. Ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapojisaidia katika jangwa au katika mbuga ambayo sehemu iko wazi, tusielekee kibla wala tusikipe mgongo kibla. Lakini Sheikh akasema kama itakuwa choo au bafu au sehemu yote kujisaidia imejengwa imezungushwa, ikawa hapana hali sinki la choo limeelekea kibla au limelazimisha mgongo wako uelekee kibla, akasema hiyo kwa vile pamejengwa na pamezungushwa, pamewekwa kizuizi, si moja kwa moja kama ilivyokuwa jangwani, basi patakuwa ni karaha. Inatakiwa mwenye kufanya hivyo basi awe anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi kuelekea kibla tunapojisaidia haja ndogo au haja kubwa. Na vile vile akamwambia jambo lingine, ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kustanjia mkono wa kulia, kutumia mkono wa kulia kwa ajili ya kustanji, kwani mkono wa kulia ni mkono uliokuwa umekarimiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutoa, kupokea, kutoa salamu, kwa ajili ya kusalimiana, kula na kunywa na mambo mengine yote ya kheri. Ila mkono wa kushoto ndio ambao unatumika kwa ajili ya kustanjia. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ametufundisha. Salmana akaendelea kutuambia kuwa katukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kustanji chini ya mawe matatu, kutumia mawe mawili au jiwe moja kwa ajili ya kustanjia. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mawe mawili hayatoshelezi kutakatisha na kusafisha sehemu ilipokuwa imetokea najis, lazima yawe matatu na kwenda juu. Na vile vile Akatuambia Salmana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kusanjia mifupa na vinyesi vya wanyama, vinyesi vya ng'ombe, vinyesi vya mbuzi, nini na kadhalika, kuokota ustanjie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, na akawaambia maswahaba zake, akituambia na sisi pia kuwa hakika hivyo viwili, adhmun wa raji'in tu'amun li ikhwanikum min aljinni, hivyo viwili ni chakula cha ndugu zenu ambao ni majini, wanakula hiyo mifupa hiyo, iwe imekauka imefanya nini, lakini jini akiokota basi hurudishwa na Mwenyezi Mungu kuwa na hali ya ubichi wa nyama, kama ilivyokuwa nyama imekatwa kwenye kiwiliwili au kwenye pande la nyama, alafu anakula, wanapata riziki majini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kustanjia hivyo vitu. Hata kama huna maji basi tumia njia nyingine, usitumie mifupa wala usitumie rajii. Hayo ndio mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha, na akasema wanazuoni waja wema, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, wamefanya juhudi kubwa kutuwekea wadhi haya katika fiqh. Wameandika mlango kabisa katika fiqh, babu qada'ul hajat, adabu qada'ul hajat. Mlango huu au mlango wa kutueleza adabu za kwenda kujisaidia unapoenda chooni. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake, sijapata kuacha mlango katika milango ya kheri yoyote isipokuwa nimekufundisha, lazima nitakuwa nimekufundisheni. Yaani sijapata kuacha mlango katika mlango wa kheri ambao najua huu ukitenda itakusogeza karibu na pepo ya Mwenyezi Mungu, ila lazima nimekufundisheni ili mpate kupita katika huo mlango muweze kusogea na kuwa karibu katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Na sijapatapo kuacha mlango wa shari ambao najua huo mlango utakusogezeni karibu na moto wa Mwenyezi Mungu, basi nimekutahadharisheni na kukukatazeni na kukubainisheni kuwa huu mlango ukipita matokeo yako utakusogeza karibu na moto wa Mwenyezi Mungu, msiweze kupitia wala msiweze kusogea. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam dini yetu amefundisha ikawa wadhi kila kitu, kila mmoja wetu akijifunza basi atakuwa ni mwenye kupata maisha iliyokuwa mazuri kupitia Uislamu.
في الختام نقول إن ديننا دين نظافة ودين طهر ودين نقاء ودين صفاء، فليكن هذا شعارنا في هذه الأيام مثلا الحارة. ربما تركب وسائل مواصلات عامة بجوار أحد فتتأذى منه، فذكره، قل يا أخي إن النبي صلى Allah عليه وسلم يقول الطهور شطر الإيمان. المؤمن يجب أن يكون نظيفا، يعرف من خلال سمته ومن خلال مظهره ومنظره أنه مسلم. الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. في الجامعة الأمريكية في دولة من الدول رأى شاب أمريكي شابا إفريقيا يتوضأ، فنهاه ونهره وغضب وقال: تغسل قدمك، تغسل رجلك حيث أغسل وجهي؟ نحن في هذا الحوض نغسل وجوهنا وأنت تغسل رجلك. قال هذا الشاب الإفريقي: إن قدمي أنظف من وجهك. قال: كيف؟ قال: أنا أغسل قدمي كل يوم 5 مرات لأصفها بين يدي Allah عز وجل، وأنت لا تغسل وجهك إلا مرة واحدة في اليوم. فخجل هذا الأمريكي وسكت. مسلم يعتز بنظافته ويعتز بطهره ويعتز بنقائه وصفائه. وليعلم الإنسان أنه ما دام نظيفا كان نشطا، كان يقظا، كانت الملائكة قريبة منه لا تتأذى. والعكس بالعكس، إذا أهمل الإنسان نظافته الشخصية يكون في حالة ضيق نفسي، والناس ينفرون منه والملائكة تتأذى منه، وليس هذا بحال المسلم أبدا. المسلم نظيف. إن Allah جميل يحب الجمال، إن Allah جميل يحب الجمال. ألا فلنتنظف ولنتطهر ولنتطيب، فإن ربنا تبارك وتعالى والنبي صلى Allah عليه وسلم ندبنا إلى ذلك عند الاجتماعات: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى Allah وسلم وبارك على نبينا الطاهر المطهر المطهر صلى Allah عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم، وسلام Allah عليكم ورحمته وبركاته.
Mwisho kabisa, kwa ufupi tu, amemalizia kuwa Uislamu ni usafi. Akatoa kisa katika nchi ya Amerika, kijana wa Kiafrika alikuwa anatawadha katika haudhi la maji, birika la maji au karo la maji, anatawadha pale, anaosha miguu yake kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Kijana wa Kiamerika akaja akamwambia, wewe unaosha miguu yako hapa kati sisi tunanawa uso wetu hapa, acha kunawia hapa. Kawa anamkataza. Yule kijana wa Kiafrika akamwambia kuwa mguu wangu ni msafi kushinda uso wako. Akamwambia vipi? Akamwambia mguu wangu huu nauosha mara 5 kwa siku kwa ajili ya kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uso wako unaosha mara moja tu kwa siku. Ukishaoga asubuhi au ukishanawa asubuhi basi. Mimi naosha mara 5 kwa siku mguu wangu. Wewe mguu wangu ni msafi kushinda uso wako. Ndio kijana yule bwana ameshinda kutokana na ile imani aliyokuwa nayo. Na mwisho kabisa Mtume anasema at-tuhuru shatrul iman, tahara ni sehemu katika imani. Basi kila mmoja wetu ajitahidi kuwa msafi, kwani kuwa msafi ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu anapenda. Inna Allaha jamilu yuhibbul jamala. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واشفنا يا مولانا واشف جميع المرضى. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين آمين آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكر Allah لكم لحسن استماعكم، وسلام Allah عليكم ورحمته وبركاته.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أرض.